Shirika la kijamii lawapa vijana 60 mafunzo na ujuzi kutengeneza bidhaa za usafi hapa Isiolo. Ikiwa ni njia mojawapo ya juhudi za kuwapa vijana ajira kaunti ndogo ya Isiolo, shirika la People Like Us kwa ushirikiano na serikali ya gatuzi la Isiolo limetekeleza mradi wa mafunzo kwa vijana 60 ujuzi wa kutengeneza dawa ya kuangamiza kunguni, kitakasa mkono yani sanitizer, shampoo, sabuni ya kunawa mikono na ya kufua na hata dawa ya kuosha msalani. Mradi huu umeshirikisha serikali ya gatuzi la Isiolo kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la chakula duniani World Food Programme WFP. Akizungumza na meza ya runinga ya Waso, Mansour Shaban ambaye ni afisa wa idara ya biashara, ushirika na viwanda gatuzi la Isiolo amesema kwamba serikali imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba vijana wanajiunga na miradi ya kujipa mapato ya kila siku na pia kuunganisha vijana na mashirika mbalimbali kukuza sekta yao.
Leo tumekuja hapa kujiunga na CBO ya The People Like Us. The People Like Us ni community based organization ambaye inafanya kazi ambayo tunaita cottage industries. Wanatengeza detergents, sabuni, wanatengeza bidhaa kadhaa kadhaa hizi ambazo zinatumika katika mambo ya usafi, na pia wako na training ambayo wanataka ku launch kwa sababu wanataka kujumuisha vijana katika huo mradi wao. Na so sisi leo tumekuja hapa hivi pamoja na wafadhili ambaye ni World Food Programme, na sisi kama idara ya biashara na shirika na viwanda tunapambana sana kuwezesha vijana waingie katika miradi kama hii ambayo itawasaidia kupata mapato yao ya kila siku. Bali na kuwa kumeanza mradi ambao mmoja ambao utasaidia viwanda ndogo ndogo zikue, ambaye ni County Aggregation and Industrial Park. Mchakato huo umeanza. Kuna pia msaada inatoka kwa county kama ya kupatia hawa watu wenye wako katika hiyo industry capacity building. Pia tunawapatia linkages na other government and non-governmental programs ili wapate usaidizi ya kuweza kuinua biashara yao.
Naye Hussein Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa shirika la People Like Us CBO amesema mradi huu unawanufaisha vijana 60 katika kaunti ndogo ya Isiolo, lengo lake likiwa ni kuepusha vijana dhidi ya kujihusisha na matumizi ya mihadarati.
Tulitarget 60 youth Isiolo sub county, ikawa ile 60 youths wamekubali kusaidia, na tunafundisha siku 5 20, siku 5 ingine 20, siku 5 ingine 20. Although our dream ni kuweza kufikisha hii miradi kaunti mzima, sub counties zote ziweze kufikiwa na hii miradi, kwa sababu all youths in the region are affected, na tumepata hand tu ya WFP for the 60 youth of Isiolo sub county for training of 15 days. Tunawatrain wapate ujuzi ya sabuni hii. Haya, kuna outbreak ya bedbugs ambaye inafyonza damu ya jamii. Tumeweza kufanya research tukapata very effective drug ambaye inaweza kuwa ina eradicate hiyo kitu bedbugs. Tunawafundisha hiyo, tunawafundisha pia dawa ambaye ina reduce pit latrines pamoja na several other detergents in form of white bleach, color bleach na shampoos, hand wash and several other detergents, about 12 components.
Hata hivyo, Bwana Guracha Kikuyu Sarite ambaye ni mkurugenzi wa idara ya afya ya umma hapa kaunti ya Isiolo amesema kuwa amethibitisha kwamba bidhaa hizo ambazo zimetengenezwa na vijana hawa kwa usaidizi wa Bwana Mohamed zimeafikia ubora unaohitajika kwa matumizi nyumbani.
Hizi dawa wanatumia ni dawa ambao tumeapprove Na kunguni sahihi kwa jamii ni kitu ambao imetutatiza, hatujui imetoka wapi, lakini ambao guru ambao wameleta hii jambo ni muhimu, ndio ikanifanya nije hapa nisherekee na hawa, nije niongee kuhusu umuhimu ya kupunguza.
Aidha, baadhi ya vijana akiwemo Harun Rashid kutoka Kiwanjani wadi ya Wabera amesema kwamba mradi wa mafunzo ya kutengeneza bidhaa za usafi zitawasaidia na kuongeza kipato chao.
People Like Us wakaingia katika area yetu, wakatutafuta si vijana kutufunza kuhusu detergents aina mob ambaye itatusaidia, hopefully itatusaidia ku boost income zetu ama kutupea skills ambaye tutatumia kutafuta nazo income. Na kwa hizo detergents kuna zile ambazo tunatarajia itasaidia sana community kwa sababu kuna janga ya bed bugs.
Baada ya Harun kuzungumza, vile vile Shukri Ali amesema sasa amepata ujuzi wa kutengeneza bidhaa hizo za usafi na atatumia ujuzi huo kujitengenezea nyumbani na kisha kuuza kujipatia mapato.
Nashukuru our CBOs, People Like Us, kwa sababu it because of them we are here today. Personally, nimefaidika kufunzwa from learning how to make those detergent. So far, nimejua shampoo venye inatengenezwa, kuna sanitizer, kuna hiyo bed bugs, and we are continuing to learn more. Mbeleni sikuwa najua kitu kama hiki, lakini afadhali leo nikitoka hapa hivi, I have something to tell out there. Another thing, sisi kama vijana tunakuwa tumesahaulika sana, wengi wetu we are unemployed, wengine tumesoma hadi chuo kikuu, lakini tumerudi kukaa kwa nyumba. Lakini tukijua vitu kama hizi, tusome haya mawili matatu, kesho tutajifaidisha pale nje. So ni furaha kubwa sana kuwa hapa hivi na tunashukuru.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.